Kwa jina naitwa Chande Hichimpwate.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa mtaa Mzinga, Kongo, Twangoma, kata ya Twangoma, manispaa ya Temeke.
Ndio.
Nikiwa naelekea kazini, nimefika ofisini, nimepata taarifa kupigiwa simu na mwananchi kwamba kuna tukio la mtu amefia gesti.
Ndio.
Lakini baada ya kupata maelezo hayo, nikafanya jitihada kuhakikisha kwamba niende sehemu ya tukio kama utaratibu wa kawaida unavyoelekeza.
Sawa sawa kabisa.
Na mwisho wa siku nikafika na kukutana na wahudumu wa gesti husika,
Ndio.
ndipo tukaanza nielekeza wapi aliko, tukaenda pamoja na wale wahudumu na viongozi wangu wa wajumbe wa serikali ya mtaa wawili, na tukaenda kumtambua kweli tukio hilo lipo na kweli tumekagundulika kweli amefariki.
Sawa kabisa.
Lakini baada ya kuona hiyo hali, tulichukua hatua kuwasiliana na vyombo vya usalama ikiwemo jeshi la polisi, na ndipo tukafanikiwa kufanya hatua ya awali kuja kumchukua marehemu na kumpeleka Temeke.
Sawa sawa.
Labda marehemu anafahamika.
Kwa maeneo yetu hafahamiki, lakini nimejaribu kufuatilia na kupekua kwenye dokumenti zake, imeonyesha kwamba yeye ni kiongozi wa mtendaji wa kijiji huko Mkuranga.
Mhm. Aha, okay. Huenda ikawa labda ni wale waliokuwa wakikaa kule kwenye mambo ya machafuko, labda alitoka kule akaja kujificha huku pengine au kupumzika huku, ndio akakumbwa na matatizo.
Mkuranga.
Hilo mimi nafikiri siwezi nikalithibitisha, lakini naamini kwa mujibu nilichokigundua inaonyesha alikuwa amekuja huku kwenye matibabu kwa afisa mtendaji wa kijiji cha kijiji nimekisahau kidogo, lakini ndani ya halmashauri ya manispaa ya halmashauri ya Mkuranga,
Aha, afisa mtendaji kijiji gani? Ni wilaya lakini.
Ndio Kimanzichana tumesikia ni kweli?
maeneo ya Kimanzichana, lakini yeye anafanyia kazi eneo moja linaitwa huku Mkamba.
Mkamba ndio ofisi yake ilipo.
Ndio kijiji chake ambako anakufanyia kazi.
Huyo marehemu ni wa kike au wa kiume?
Ni wa kiume.
Jina lake unaweza ukalikumbuka?
Jina lake ni Shabani nani, ngoja.
Angalia.
Ni Shabani Salmu Digubike.
Ah.
Shabani Salmu Digubike.
Digubike. Yeah.
Yeye kule ni mwenyekiti,
Yeye ni veo, ni mtendaji wa kijiji.
mtendaji wa kijiji hicho ulichokitaja.
Yeah.
Sasa mwenyekiti, hili tukio nataka kutuambia limetokea katika eneo lako.
Ndio.
Na labda alikuwa na mwanamke gani, labda pengine alilala naye, tunasikia alikuwa na mwanamke.
Mwanamke tuliomkuta pale anatambulika kwa jina la Fatuma Mbwana Kinongo.
Ndio alikuwa naye.
Alikuwa naye na ndiye ambaye
Na
Fatuma Mbwana?
Kinongo.
naye ndo ametoa taarifa hizi au?
Yeye ndo aliyetoa taarifa na kuweza kupata msaada baada ya kuona kwamba mwenzie aliye naye amefariki. Lakini kwa mujibu wa tulichomuoji yule binti ni rafiki yake wa karibu huko kwa aliko.
Ndio. Yeye ni mpenzi wake, labda ambaye walilala wote.
Ya, ni mpenzi wake, ni rafiki yake wa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya kwamba alimuomba aje kuja kujitibia, ndipo tukio hilo limetokea.
Kwa hiyo jamaa pia alikuwa matatizo, alikuwa anaumwa.
Yes, inavyoonyesha, kwa sababu tumekuta pale kuna x-ray pamoja na form, ile fomu ya hospitali ambayo ilitokea amepimwa x-ray imetoka jana kutoka pale Mbagala.
Kwa imetoka jana X-ray Mbagala.
X-ray wapi?
Mbagala, hospitali ya Mbagala.
Kwa hiyo mwili ushachukuliwa na polisi.
Hospitali ya Rangi Mbagala Rangi Tatu.
Ya tatu. Okay.
Mwili umeshachukuliwa na polisi.
Sasa kabisa.
Mwili ushachukuliwa na umeenda kuhifadhiwa nafikiri katika hospitali ya Temeke.
Kuna mtu yote ambaye alijitokeza tena mwingine kumtambua nani marehemu au hamna yote aliyejitokeza kumtambua?
Hapana, kwa pale hakukuwa na mtu, ila kulikuwa na simu ya marehemu ambayo nimeikabidhisha na jeshi la polisi, ndio kwa nawasiliana na baadhi ya watendaji wenzie kule Mkuranga, na wao wakaniambia kwamba wanafanya taratibu za kuleta gari kutoka pale kwenye ofisi ya halmashauri ili kuja kumchukua na kumrudisha kwenye halmashauri yake kwa ajili ya taratibu zingine za maziko.
Ndio. Yeah. Okay.
Hivi sasa tupo katika hii guest ambayo inaitwa Top Rider iliyopo Mzinga jijini Dar es Salaam. Kuna tukio ambalo limetokea hapa la afisa mtendaji wa kijiji cha Mvuti amefariki leo katika gesti hii, Na hapa mbele yetu tuko naye manager wa guest ambaye anaitwa Ahmad Haji ambaye atatueleza machache jinsi walivyompokea mgeni huyo na mambo mengine alivyokuwa na mpaka wapi tulivyomkuta. Unajua anaweza asifahamu mengi, lakini atatueleza yeye alivyosikia na alivyopata taarifa hizi alizipata vipi.
Ndio.
Naomba ujitambulishe jina lako na nafasi yako hapa kazini na tueleze tukio ulivyolipata.
Naitwa Hamadi Haji.
Ndio.
Naitwa Hamadi Haji, afu kazi ninayofanya ndo hapa ni kwa msimamizi wa hii gesti. Msimamizi wa hii gesti.
Na huyu marehemu ulipata taarifa za kifo chake labda saa ngapi?
Kwa sababu hawa walikuwa wageni wetu, naweza nikasema.
Ndio.
Kuanzia tarehe 9 kitu kama hiko walianza kuingia hapa.
Ah, kwanza tarehe 9.
Tarehe 9 waliingia hapa.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo ile tarehe 9 walianza kuingia tukapokea mishale kama saa 2 yeye akiwa na mtu wake.
Saa 2 usiku mchana.
Saa 2 kwa usiku.
Ya usiku.
Tangu tarehe 9.
Ndio. Tukawapokea, umeshaona? Tukaagea kitabu waandike, umeona? Wakaandika. Kwa baada ya kuandika naweza nikasema kwamba wao tukakabidhi chumba. Maana sisi vyumba vyetu si havina namba, sisi tunaandika majina tu.
Namba ngapi? Ilikuwa
Kinaitwa Mwanza. Tukakabidhi, wakatoka asubuhi yake tarehe 10. Umeona? Kwa hiyo tarehe 10 ilipotoka kaondoka zao. Ndio kitu kama hiko yani.
Tarehe 10 ukaondoka zao. Sasa ilikuwaje mpaka leo ni tarehe
Leo si tarehe 11 leo.
Tarehe 11.
11?
Kwa hiyo tarehe 10 ilipoondoka zao wakarudi tena jioni yake. Tukawapokea tena. Tukakabidhi kitabu, kikaandikwa kile kitabu, chumba, tukakabidhi Mei 10 kwa siku hiyo.
Ni 10.
Maana Mwanza kilikuwa na mtu. Tukakabidhi Mei 10 akaingia. Sasa mimi niko zangu asubuhi nishaamka, niko zangu nje hivi. Unajua mazingira ya usafi usafi yashakuwa fresh, lazima niangalie, umeona. Ndio yule akatoka nje, aliniona.
Dada huyu?
Akaniona, akaniuliza kaka samahani, umeona. Wewe ndio mhudumu humu ndani? Nikamwambia ndio. Mimi na tatizo. Na tatizo gani?
Sauti kidogo.
Una tatizo gani? Yaani kwamba yeye alihitaji msaada kutoka kwangu. Nikamwambia ndio mimi mhudumu. Akaniambia mimi na mtu wangu ndani mwenyewe, lakini kama anafahamu fulani. Nikamwambia kwani alikuwa anaumwa? Akaniambia kimaelezo mwenyewe akaelezea bwana, huyu mtu kwa jinsi tulivyokuwepo, huyu mtu kwanza alikuwa anatumia dawa.
Sawa sawa.
Umeona?
Alikwambia dawa gani labda?
Kikweli jina sasa nikasemaje hilo jina la dawa. Ila sasa nikaenda kwanza paka ndani kwenda kumwangalia yule mtu jinsi alivyolala, hata mwenyewe nilikuwa na hofu juu.
Ah, ugonjwa hajakwambia.
Nikasema huyu mtu mbona kalala hivi? Umeona? Je, ulipomwangalia je, mwili wake je una moto? Sasa da mtu mwenyewe hata sijamuelewa ilikuwaje kwaje, kana mimi nilianza kumuona anafoka foka tu, anaunguruma tu kutoka hapa asubuhi tunaongea wenyewe, tunajiandaa kuondoka, umeona, tukatoka na tukakoge koge tuondoke, umeona. Nikamwambia kwa mwenyewe sasa ilikuwaje kuwaje, akanyosha maelezo yake, akaniambia da kiukweli bwana huyu mtu anasema mwenyewe alikuwa anaumwa na huko alikuja anaenda zake hospitali. Kwa mimi hatua kwanza niliyoichukua kwa jinsi nilivyomwangalia mwenyewe nilikuwa na hofu. Sababu hichi kitendo kwa hakijawahi kutokea kwenye gesti yetu hata siku moja. Kwa sababu lazima niwe na hofu, umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikabidi mimi nichukue hatua ya kumpigia mwenyekiti simu kutokana na namba zao zote mimi ziko kwenye simu yangu.
Mwenyekiti yule pale.
Muda wote nakaa direct yani. Ikitokea tatizo labda ni wa call.
Safi sana.
Ikabidi nimpigie simu yeye akaja hapa faster tu. Na kuchelewa sana akaja nikamuingiza chumba cha tukio. Kwa hiyo tulikuwa wote mimi na mdada na mwenyekiti. Mwenyekiti baadhi na watu wake tu alikuwepo wa karibu. Kwa hiyo kumwangalia yule mtu kiukweli, baada ya mwenyekiti kwenda kumwangalia, kweli yule mtu anasema yule mtu kweli kashapoteza maisha tayari. Umeona? Kwa pale hatua aliyochukua mwenyekiti kwa haraka haraka ikabidi awapigie simu polisi. Walikakaa dakika mbili si nyingi, polisi nao wakaingia na gari yao. Baada ya kuingia na gari yao ndani, muda waliokuja polisi kweli mshale mpaka kwenye saa 6 hivi walikuja polisi ya mchana hivi.
Ilikuwa kama saa ngapi? 6 7 hivi ya.
Umeona? Ndio kitu kama hiko yani. Basi polisi walivyokuja nao wakatuhoji, wakamhoji na yule dada, umeona? Baada ya kumhoji yule dada, maelezo yake dada anasema kwamba sisi tulikuja tangu tarehe 9, aliniambia nimpeleke wapi? Hospitali. Umeona? Hospitali ya Temeke. Huko baada ya kwenda hospitali, kwa kilichotokea hapo ikabidi wao wakawa na dawa zao. Kwa akaja akafikia hapa nyumba wageni, alipopokelewa tarehe 10 ikabidi wakatoka. Yeye akatoka, yule mwanaume akaenda zake hospitali tena kwenda kuchukua sijui dawa, yule mwanamke akaondoka zake sijui kama kwa ndugu zake anajua mwenyewe. Ila jioni yake wakakutana tena akaulizao kwenye tarehe 10 hapo. Umeona? Ndio kitu kama hiko. Kwa baada ya kuja akapokea, kwa yeye mwenyewe anasema kwamba kiukweli mtu wangu alikuwa mgonjwa. Kwa baada ya kuamka asubuhi nikamwambia kabisa wewe kwanza ile usiku hakufanya, wanasema mwenyewe maelezo hapo hajafanya chochote kiukweli. Walitulia.
Ila kabla ya hapo ndo aliweza kufanya kama hayo.
Hawakufanya chochote kwa ile usiku baada ya mtu wake kashamwambia kwamba bwana Yesu unaumwa, kwa tusifanye chochote. Umeona, akaanza ile asubuhi mtu wake alikuwa na force. Umeona? Kwamba kama anambembeleza fulani hivi.
Alikuwa na force
Nani alikuwa na force penzi?
Sio kuforce kwamba labda kwa lazima, ni kwamba kama kumbembeleza fulani.
mwanaume. Alikuwa anambembeleza Mwanaume huyo.
Lakini mwanamke anakwambia sisi nikakufanya kitu kama hiyo kutokana wewe unakula dawa, wewe unaumwa.
Mm.
Kwa yule mwanamke kiukweli, kwa sababu mtu kike kama mtu kike wake ajikuta kwamba anatoa ile penzi lake mshona.
Mm. Mm.
Kwa baada ya kufanya hivyo, kwa jinsi maelezo yake anavyotoa pale mbele ya polisi na mbele yangu mimi ikiwa kama msimamizi, umeona, kwa sababu ile nalo ishakuwa tatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenyewe baada ya hapo akajikuta kwamba anasema kwamba mimi nilimpa kile mwisho picha nikamwona mwenzangu kama anabadilika hali ya kuwa kwamba kama anakoroma fulani, ikabidi amweke pembeni, umeona.
Ni kweli. Mm. Mm.
Kwa katika kumweka pembeni akamsikilizia kwanza, umeona. Akamkuta yule mtu bado anafoka tu, umeona.
Mm. Mm.
Sasa akashangaa tatizo itakuwa nini? Ikabidi mwanamke aende kwanza akanawe, akaenda kukoga, karudi, umeona.
Mm. Mm.
Ikabidi sasa ile hali kwamba haelewi, mtu anakuta katulia tu jii, yani katulia jii, ikabidi sasa atoke aje kutoa taarifa kwangu mimi nilikuwa kama msimamizi wa gesti.
Mtu katulia peke yake sasa.
Mimi nikamsikiliza, nikaenda nikamwangalia, nikaona kweli simuelewi, ikabidi nitoe taarifa kwa mwenyekiti kwanza, hatua ya kwanza, akaja akaangalia, askari wakaja na wao ndo wakafuata utaratibu wao kama inavyotakiwa.
Mm. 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 Mm.
Ndio hivyo habari iliyotokea.
Mm. Ah. Basi bwana meneja, haina tatizo, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Ndio.
Asante sana. Kuna uzuri wake sasa ulifuata process zote, uliandikisha kwenye daftari.
Ndio kitu kama hiko yani.
Kwa hiyo wala hawakuwa labda ni wageni wa magumashi na nini.
Kwa wageni magumu ya kiukweli yani.
Na mimi nakushauri kaka, yaani mpango huo na mgeni wote akija wewe aandike tu.
Niandike.
Mgeni anaweza kukwambia dakika mbili, ambia andika mimi natoka kesho tu. Yaani hiyo itakusaidia sana yani.
Sasa
Mhm.
kwa maaskari walivyokuja wakachukua, walivyochukua maelezo, ikabidi wamchukue yule atakayechukuliwa maiti ikachukuliwa na mwenyewe wakanichukua, akasema wewe inabidi ndio kwanza ukatoe maelekezo zaidi.
Mhm. Mm. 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 Ni kweli.
Kwa mimi nikaona bora tu niende nikatoe maelekezo au sio bana.
Mm. Mhm.
Kutoka tukio si imetokea ofisini kwangu.
Still.
Kwa ndo kitu kama hiko.
Aha.
Maji baridi kumwaga watu.
Eh.
Kiza sana.
Mm. Okay.
Njoo basi hapa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo maji ni dawa yako.
Yenyewe kabisa mtu binafsi. Ndugu waandishi wa habari, chumba kenyewe ambacho cha ile tukio lilotokea, chumba kenyewe ndio hiki.
Ndio.
Hiki ndio chumba chetu.
Hiki ndio chumba ambacho kilitokea tukio hilo la marehemu, la jamaa kufariki.
Ilitokea tukio. Tulimpokea tukamkabidhi hiki chumba.
Ndio.
Lakini baada ya tukio lilotokea asubuhi, ikabidi nije kuangalia maelezo ya yule dada anapoongea, na tukathibitisha kutoka tulimkuta na vyeti vyake ambavyo katoka kuchukua dawa hospitali.
Ndio.
Kwa tukahisi kabisa mgonjwa, na maana mimi nilichukua hatua kumpigia mwenyekiti simu aje kuangalia, na mwenyewe akapiga polisi wakaja. Kwa chumba kenyewe kilitokea tatizo ndio hiki hapa hiki.
Sasa wewe ulimkuta amelala hapa au ulimkuta amelala?
Yule nilikuta amelala hapa. Kanyosha miguu. Umeona?
Ulimkuta amelala amenyosha miguu.
Kanyosha miguu, mimi kumwangalia huyu mtu vipi, mbona yuko hivi?
Ndio.
Na dada mimi simuelewi, naona ndio kwa hali hiyo.
Ndio.
Hata kuhema aeme, kwa hiyo sikumgusa kikweli. Sikuchukua hatua kumgusa kwa sababu da kikweli mwenyewe tatizo hili kwa kweli ndio mara ya kwanza kutokea. Kwa hiyo nikaona bora tu nimpigie mwenyekiti simu ili aje. Umeona, akampigia simu mwenyekiti akaja, yeye katika kuangalia akasema da, huyu tayari kashakufa huyu.
Tunashukuru sana.
Basi hamna shida.
Muhammad, ndio tu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.